Yeah, tunasema asante sana kwa everyone ambao unaendelea kuenjoy kusubscribe channel yetu na kutani notification ili mradi uweze kuenjoy na kujua kile ambacho kinatokea always kwenye muziki wa Bongo Flava story na vitu vingine vingi sana. Leo tunapiga story ambazo inabidi zikumbuke. Kuna mwamba ambaye anaitwa Diamond Platnumz, of course kuna Harmonize. Historia yao imekuwa nzuri kidogo, lakini pia imekuwa ni historia ambayo kwa Watanzania wengi wanatamani kuifahamu na kuijua vizuri. Imekuwaje? Diamond Platnumz tufahamu kabisa yeye ndiye alimtoa Harmonize na kumtoa huko ambako alipo na kumleta kwenye platform ya muziki wa Bongo Flava. Sasa historia hii inafanana zaidi na historia ya Justin Bieber. Leo tunataka tuzungumze uwekezaji ambao aliutumia Diamond Platnumz kuweka kwa Harmonize na Harmonize kufanya vizuri zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava. Mpaka leo hii unaona hawa jamani kama maradui hivi, lakini kiuhalisia ni kama baba na mtoto, lakini pia kibiashara ni kama mtu na mtu wake ambaye aliwekeza kwake na maisha kaendelea kufanya. Sasa Scott Brown ambaye ni meneja wa Justin Bieber ambaye alimtoa Justin Bieber tangia akiwa na umri wa miaka 12 na mpaka sasa amekuwa meneja wake. Sasa unafahamu jamaa bwana amekuwa akitumia pesa mengi sana. Yeye ndiye aliotoa Justin Bieber pamoja na mama yake Canada na kuwaleta Marekani, na akawa anatumia zaidi ya USA dola of course 110,000 ambao ni gharama ya matumizi yao kwa mwezi wakiwa Marekani, ambayo ni sawa na shilingi milioni 23 za Kitanzania. Mpaka sasa Bieber ameweza kumpa bwana Scott Brown zaidi ya 50,000 USA dola of course, ambayo ni sawa na bilioni 115. Hii inatajwa kuwa moja ya investment bora sana kuwahi kutokea na kuwahi kufanyika kwenye muziki wa industry duniani. Sasa Diamond Platnumz, kumbuka kwenye moja ya interview aliyo kusema kwamba yeye alitumia zaidi ya milioni 36 kwa ajili ya kushuti wimbo wa Aiyola kwake Harmonize. Sasa kwa nini tuseme Tanzania Diamond ndio mtu ambaye aliwekeza zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava kuwainua zaidi wasanii, hata kama ilikuwa ni basically kwenye business, lakini business hiyo hiyo ndio ambayo ilifanya uwekezaji zaidi mpaka leo tunafahamu Harmonize maarufu kama Konde Gang. Na this time around, kumbuka Harmonize ilifunga vitu vingi sana ambavyo yawezekana Watanzania wengi pia hawakufurahishwa navyo, au wengi ambao wapo kwenye muziki wa industry hawakufurahishwa navyo kwa sababu vilikuwa vitu kama vinamdhihaki yule ambaye alikuwa amemtoa kwenye muziki wa Bongo Flava ambaye ni Diamond Platnumz, lakini kwa Diamond Platnumz maybe alifuata njia ambayo alifanya Scott Brown kwa Justin Bieber. Of course, mimi ni Tanzania, endelea kuenjoy, kusubscribe channel yetu na kuwa karibu zaidi.